Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
How are you, my friends? How are you? Tell me. Are you okay?
Yeah.
You before?
Yeah.
Do you eat? What did you eat?
I don't know.
I come with the food. You know, I have shishi food. You know shishi food? Take the namba mfuko nimpatie mwanangu chakula. Eat, you can eat rice, ugali, chips with chicken. Okay? Yeah?
You know what is ugali? It's pap.
Ugali is like eh?
Pap.
Nimezoea kaivati. No, pop champagne like this. Hey, hey, where?
Wewe.
Oh.
Ina hiyo piece ya chini hiyo.
Where? Uh-huh.
Yes.
Wow. Yes. Nashikaje shoga yangu? Tuna pop champagne. Uh-huh.
Shikaga.
Wow. Let me try.
Umezoea Keivanti.
Ehe, nimejikuta nacheka tu mwenyewe hapo. Ni mzungu kakutana na Mwingereza. Inayoumia ni lugha hapo. Hatimaye Shilole, msanii wa muziki wa Bongo Flava, amekutana na Tiffa, Princess Tiffa, mtoto wa nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, pamoja na Zarina Hassan. Huyu ni mjasiriamali na mfanyabiashara maarufu kutoka huko nchini Uganda, but ana makazi yake huko nchini Afrika Kusini. So Shilole amekutana na Princess Tiffa kwa mara ya kwanza kabisa tangu watoto hao waje hapa nchini Tanzania mwaka huu. Wamekuja, ilikuwa ni tarehe 5 ya mwezi Novemba, na wamekaa kama wiki moja inaenda kukata hivi hapa nchini Tanzania. Na Tiffa bana bado hajaadapt kuongea Kiswahili, ni mwendo wa Kizungu kwa kwenda mbele. So Shilole baada ya kufika pale, baada ya kupop champagne na kina Zari pamoja na watu wengine ambao walikuwepo pale, akaanza kuongea Kiingereza na Princess Tiffa, na Princess Tiffa amemtoa nishai kidogo, japo Shilole kapambana kweli kweli, na watu wameishia tu kucheka baada ya Shilole kuposti hiyo video inayomuonyesha akiongea Kiingereza na Tiffa. Sema amepelekwa pelekwa kidogo Tiffa. So balala Shilole pia sio la nchi hii. Naona Rasimba amefanya kazi yake vizuri kabisa. Kwa wale ambao mnahitaji kukutana na mtoto huyo, basi mjiandaeni kwenye siku ngapi ngapi hizi, mwende kwenye kozi ya Kiingereza au MEMKWA mkapigwe msasa kidogo, ili mkikutana na Tiffa basi mumkandamize. Nadhani unafahamu balaa ambalo lilitokea waandishi wa habari pale airport. Wale waandishi wa habari waliokuwa pale airport baadhi yao walishindwa kabisa kuongea Kiingereza na Princess Tiffa na kuanza kuongea ile broken English. Wanauliza hivi, wanazunguka hivi. So huyu mtoto balaa lake sio la nchi hii jamani. Anaongea Kiingereza alichotoka nacho huko nchini Afrika Kusini, Kiingereza ambacho mama yake Zari the Boss Lady amemfundisha. Bahati mbaya ni kwamba tangu atue hapa nchini Tanzania pia Diamond Platnumz amekuwa akiongea nao Kiingereza. So ni Kiingereza kwa kwenda mbele. Shilole ameposti hiyo video kupitia ukurasa wake wa Instagram inamuonyesha akiongea Kizungu au lugha hiyo ambayo imekuja hapa East Africa na meli, kisha kuandika caption ifuatayo: mdogo wangu Diamond Platnumz, Tiffa kanitoa jasho la nywele, akaweka emoji za kucheka. Zari the Boss Lady, natumai umeenjoy my food kutoka Shishi Food. Kumbuka Shilole anapika chakula, ni mpishi mzuri sana na anategemewa sana kwenye upande wa chakula kwa hapa nchini Tanzania. Anapika kwenye maharusi mengi sana, lakini pia ana ile food point yake inaitwa Shishi Food. Ukienda pale unaweza kupata chakula fulani ambacho roho yako itapenda. So Zari the Boss Lady leo hii amepelekewa chakula nyumbani kwa Diamond Platnumz kule State House jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, na chakula hicho Shilole ana matumaini kwamba Zari pamoja na familia ya Diamond yote wameenjoy chakula chake ambacho leo amewapelekea nyumbani kwao pale. Zari anapika kweli kweli, lakini Shilole ni moto wa kuotea mbali kwenye upande wa mapishi, anapika isivyokuwa kawaida. Diamond baada ya kuona Shilole ametolewa nishai na Tiffa akabaki anaangua vicheko tu. Hebu tazama hapa kama umepitwa na hiyo English ambayo Shilole alikuwa akiongea na Princess Tiffa, then tarudi kusomea maoni ya watu akiwemo Diamond mwenyewe kwenye post ya Shilole baada ya kutolewa nishai na Tiffa kwenye upande huo wa lugha ya Kiingereza.
How are you, my friends? How are you? Tell me. Are you okay? Did you eating before?
Yeah.
Do you eat? What did you eat?
I don't know.
You don't know it? I come with the food. You know, I have shishi food. You know shishi food?
Yeah.
Yeah. Toa mfuko nimpatie mwanangu chakula. Eat, you can eat rice, Ugali, chips with chicken. Okay? Yeah?
You know what is ugali? It's pap.
Ugali is like eh?
Pap.
Yani hapo kwa wale ambao hatujui vizuri hiyo lugha tunabakia kusema tu yes no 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 yes no. Diamond Platnumz alikuja kwenye sehemu ya maoni au kwenye sehemu ya comments na kuweka emoji tu za kucheka. So yeye amebaki anacheka tu baada ya Shilole kutolewa nishai na Princess Tiffa. Huyu anaitwa Bongo Trending Habari alikuja na kusema kwamba huyu Tiffa walimuogopa tu bure, hajui kitu bana. Akaweka emoji za kucheka. So yeye anadai bana Tiffa Kiingereza chake kawaida. Ila kweli ukimsikiliza anavyoongea kawaida tu, hamna Kiingereza hapo. Au nyewe mnasemaje? Sema kamsogelee sasa, kama cha kwako hakijapotea chote, unaongeleshwa tu maneno mawili alafu cha kwako ndo kinapotea. Unashangaa yeye bado yuko kwenye ile default setting alafu wewe ndo unaanza kutapatapa. Huyu anaitwa TZ Oxygen, yeye alikuja na kusema kwamba Shilole na kupenda bure na kuweka emoji za kucheka. Anaitwa Zanana Juice alikuja na kusema kwamba sema umetisha dada, akamtag Shilole na kuweka emoji za kucheka. So amepambana bana. Diamond baada ya kuweka emoji za kucheka, Shilole akamwambia kwamba sema nimepambana sana jamani. Huyu anaitwa Mary Twaha alikuja na kusema unatumia nguvu sana, akaweka emoji za kucheka. Anaitwa Montana TZ akasema mlikuwa mna banana. Na kusomea maoni ya watu ili usije ukasema sijui nani mshindi, ili tuone wao wameona nani hapo ameongea Kiingereza kumshinda mwenzake kati ya Shilole pamoja na Tiffa. Usije tukawa tu tunamsifia Tiffa kwamba amemkalisha Shilole, kumbe wametoana nishai wote. So kuna baadhi ya watu wanampongeza Shilole hapa, naona wanasema kwamba amejitahidi, na baadhi ya watu wanaona katolewa nishai na Princess Tiffa. Huyu anaitwa Cynthia alikuja na kusema kwamba Dashishi you are perfect na kupenda sana. Anaitwa TZ Mjumbe alikuja na kuweka emoji za kucheka tu. Wengi hapa naona wameangua vicheko tu baada ya kuona mchuano huo wa lugha ya Kiingereza kati ya Shilole pamoja na Princess Tiffa. Anaitwa Daniel Jacqueline alikuja na kuweka emoji za kucheka. Anaitwa Amy alikuja na kusema kwamba Shishi jamani, mpaka anaona haya. So Kiingereza chake anahisi hakiko sawa. Anaitwa Ntogoja alikuja na kusema kwamba did you eating before? So yeye ameiona ile broken English ambayo ameongea Shilole na ndo kitu ambacho amekiandika hapa. Anaitwa Hamisi Ndevu akaja na kusema kwamba what is what? Anaitwa Baby Kara akaja na kusema kwamba aliweka emoji tu za kucheka, ndio jina lake jamani. Haitwi Baby Kerry, haitwi Baby Syria, anaitwa Baby Kara 23. Anaitwa nani huyu? Tina Keka alikuja na kusema kwamba leo ndio ilikuwa pa kutumia kile kizungu chetu na kinate jamani. Kumbuka kidogo kwenye lugha hii ya Kiingereza Shilole ameanza kujifunza muda kidogo, so up to leo naona kidogo Kiingereza chake hakijakaa sawa, kiko kama cha Middlesimba hapa. Anaitwa Simba Outdoor alikuja na kusema kwamba shishi kama shishi. Anaitwa nani huyu? Naona kuna baadhi ya watu wanamsifia kwamba Shilole bana kaua, kuna baadhi ya watu wanasema Shilole bana hapana bana, umeongea broken English. Sasa nataka nione maoni kutoka kwako, nataka nione maoni na nisikie maoni kutoka kwako. Wewe unahisi baada ya kuangalia hicho Kiingereza hicho cha yes no ni ajeni gani kati ya Shilole pamoja na Tiffa, nani ametisha kuliko mwenzake? Je, ni kweli Tiffa akamtoa nishai Shilole au tunamsingizia Shilole bana? Shilole kapambana na amekiweza hicho kizungu cha Princess Tiffa. Mimi kidogo sasa hivi niko kwenye kozi ya kusoma English ili nije nipambane na watu kama hawa ambao wanatusumbua kidogo na vizungu vyao vya yes no kama hivi. Wewe unaona nani katisha? Hem, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, till the next time. Usije ukawa unasema na wewe kwamba unajua Kiingereza kumbe na wewe hujui. Maana kuna baadhi ya watu wanajiproud tu, oh, najua najua najua, kumbe na wewe hujui. Hebu niachie maoni yako till the next time.